Yes, mtazamaji wa Lokoma TV, ili kuwa kwanza kupata infotainment na habari zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu @lokoma_, utakuwa umetisha sana. Leo niko NAFASI Art, napiga story na watu ambao hawa tunaweza tukaita mashujaa kwa sababu kulikuwa na mambo mengi yamepita mpaka leo tunazungumza nao. Nataka kuyafahamu hayo mambo ni yapi na kwa nini leo tuko hapa NAFASI Art. Basi usiondoke, si ndio? Dada, habari?
Nzuri, niko poa kabisa.
Uko poa?
Ni program ambayo imeandaliwa na NAFASI Art Space ambao wana implement kupitia, wamepewa fund kutoka ubalozi wa Norway na Switzerland. Kwa hiyo wao wanapitishiwa hizi pesa kwa ajili ya wao kuwapatia wasanii wengine ambao wanaleta proposal zao. Ndio maana wanaita feel free, kwa sababu walisema kwamba ni proposal ambazo hazina dhima nyuma yake, kwamba msanii unajisikia kufanya idea fulani fanya. Kwa hiyo unakuwa una feel free. Kama unataka kupresent mada yako kwa namna fulani unafanya. Ndio maana ukiangalia kwa wanufaika wengi wa mwaka huu utaona ni idea ambazo ni tofauti kwa maana ya kwamba zipo kwenye namna ambayo watu wengi hawajazoea. Kwa mfano mimi nipo hapa kama msanii wa keki, ambapo nahisi wengi wakisikia msanii wa keki wanashangaa, hey, keki tena na sanaa vipi na vipi? Lakini ni kwamba watu wengi kitu ambacho hawakijui kwamba keki kuna sanaa kwenye keki. Ukiachana na zile keki ambazo tunasema tunakula tu kwa ajili ya birthday, harusi, lakini keki inaweza kutumika kama sanaa zingine zinavyotumika kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo mradi wangu unaitwa Ndoto ya Kalista. Huu unaelezea kwamba tunataka kutrain young single mothers wawe na wenyewe wasanii wa keki. Kwa hiyo tunaenda kuwafanyia mafunzo Dar es Salaam na Tanga, ambako watajifunza kutengeneza maumbo ya keki, tunaita cake sculptures. Kwa hiyo kupitia yale maumbo ya keki watakuwa wanaelezea stori zao binafsi, kwamba tunajua single mothers wengi wanapitia mapito fulani, wanapitia story fulani, wanakuwa na ndoto ambazo wanahisi pengine hawawezi kuzitimiza tena. Kwa hiyo kupitia hizi sanaa za keki tunataka waelezee yale yaliyoko moyoni mwao. Pengine mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, lakini kwa sababu fulani na fulani naona hapa hapana. Au pengine naona bana naweza nikafanya. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka kutumia sanaa ya keki kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini pia tunataka kuwainua mabinti kiuchumi, kwa sababu tunaamini baada ya mafunzo watakuwa na ujuzi ambao wanaweza kusimama wenyewe kuanza safari yao sasa ya kusema pengine atafanya miradi yake binafsi, atafanya biashara hivyo.
Na umezungumzia kwamba watu ambao wananufaika na huu mradi ni wasanii. Kwenye sanaa watu yani umegawanyika. Kuna watu wanaofanya filamu, kuna wachoraji, kuna wanamuziki. Na hii pia imekaa hivyo kwamba watu wote walipewa hiyo fursa na baadaye wanaonufaika ni wote kwa pamoja, au kuna watu wanapewa kipaumbele?
Hapana, ulikuwa ni fursa kwa wasanii wa aina yoyote. Kwa hiyo kulikuwa hamna kipaumbele chochote, kulikuwa hamna restriction yoyote, ndio maana wakasema hii ni feel free. Yaani msanii yoyote ambaye ana wazo lolote ambayo limekaa kisanaa au linaenda kuwanufaisha wasanii, walikuwa wanaruhusiwa kuapply. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato wa kwamba una apply, unaleta proposal yako, proposal inapitiwa, kulikuwa na application 106. Kwa hiyo mwisho wa siku zikachujwa, tukaenda tukapitch ideas, mwisho wa siku tukabahatika 8 kati ya wale 106 kutekeleza sasa zile idea zetu.
Na kwenye hao nane wote ni wa sanaa, labda tuseme wa kuchonga au kama wewe hiyo keki na nini, au kuna watu wa movie, kuna watu wa kuimba kwenye hao nane?
Kwenye hao 8 kila mmoja ni wote kwenye tasnia tofauti tofauti. Kama mimi nipo kwenye uchongaji wa keki, sanaa ya keki, kuna wengine wanafanya music wanaitwa Bahati Female Band, kuna wengine wanafanya sanaa ya ufinyanzi wa vyungu wako Tanga, kuna wengine wanafanya wenyewe wanaongelea tu historia, wanataka kutengeneza documentary kuelezea historia ya wanawake wa Zanzibar. Kwa hiyo ni makundi ya wasanii tofauti tofauti.
Okay, wewe kwa nafasi yako na proposal ambayo umeitengeneza, unafikiri utaifikiaje sasa jamii ambayo umeilenga, kama ulivyoniambia kwamba wewe umelenga wale single mothers. Sasa utafanyaje ili kuwafikia kwa wingi?
Okay, sasa mimi pia kwenye kuanza kuwapata hawa single mothers lazima nianze na media kama hivi, nitatangaza kwamba tunatafuta young single mothers, lakini inabidi wawe na passion ya kufanya mambo ya keki. Kwa hiyo tuna maki nilishafanyaga mradi wa unaofanania na huu mwanzoni. Kwa hiyo procedure ni zile zile. Wako wengi sana mitaani. Kwa hiyo sio ngumu kuwapata. Wako wengi wengi sana. Sana sana hii mikoa ambayo nimeitarget mimi Dar es Salaam na Tanga ni kwa sababu hata ukiangalia kwenye taarifa za habari utaona ni mikoa ambayo inaongoza sana mabinti kupata ujauzito wakiwa kwenye umri mdogo. Mwisho wa siku wanabaki kuwa masingle mother hivyo. Kwa hiyo wako wengi sana, kuwafikia ni rahisi, na naamini kama mwisho nimefanya ilikuwa ni kwamba nikashindwa Kuwahifadhi wote sababu ya mambo ya kifedha na nini, lakini wako wengi sana na mimi tutawafikia kiurahisi sana.
Okay, na lengo kubwa haswa ni kuwapa namna wao kujitafutia kipato.
Yes, lengo kubwa ni kwamba mwisho wa siku baada ya yote ndio ni maonyesho ya kisanii na nini, lakini wao kama wao waichukulie hii kama fursa ya kujikwamua kiuchumi.
Na huu mradi ni awamu ya tatu. Unavyoenda kila mmoja ambaye anatoa proposal yake anapoikamilisha, ina maana msimu ujao anapewa tena fursa au inakuwa ni ya msimu mmoja, wanakuja watu na idea nyingine tena wanaendeleza na idea nyingine?
Kwa masharti yao wanasema unaweza kuapply zaidi ya mara moja, lakini sidhani kama ni zaidi ya mara mbili kama sijakosea. Yeah.
Sasa okay, wewe kwa mfano kwenye project ambayo unaenda kudeal nayo kwanza before sasa kuuliza hili, ni kwa muda gani sasa utafanya hiyo project yako? Kuna miezi umepewa au ni kila mwaka?
Project yangu itachukua jumla ya miezi 6 ambako mafunzo yatakuwepo Dar es Salaam miezi 3. Baada ya miezi 3 nafanya exhibition. Kwamba kwenye hizi exhibition sasa yale mafunzo wameshajifunza kila kitu, tunafanya exhibition ili waende kuonyesha zile artworks. Alafu tena miezi 3 mingine naifanyia Tanga. Baada ya miezi 3 hiyo mingine ya Tanga utafanya tena exhibition Tanga kule kule. Pia wanaenda kuonyesha zile artworks zao kwenye hizi exhibition. Sasa na pale ndo njia ya kuifikisha kwenye jamii sasa, sababu tutaalika watu mbalimbali waje pale waone zile kazi, lakini pia kushare ideas, kutengeneza midahalo ambayo italeta mantiki. Yeah.
Na sasa sawa, miezi 6 na maana unakuwa umemaliza. Kwa hiyo kwa awamu tena nyingine ambayo itakuwa ni ya 4 pia ni baada ya hiyo miezi 6.
Kwa wao sasa, kwa wao awamu yao ya 4 inamaanisha ni mwakani. Kwa mimi project yangu inaisha miezi 6, lakini sasa kwa wao nafasi kama nafasi ambao wanaandaa hii program ya Feel Free ni mpaka mwakani, kwamba ndo awamu yao ya 4 watatangaza tena kama sijakosea. Sababu lakini pia unaweza ukaingia, na shauri watu wote ananisikiliza, awe ni msanii ambaye anafanya anatamani hizi fursa, aingie kwenye page za Nafasi Art Space, wataona information zao vizuri. Mambo mengi sana yanaweza kunufaika kama wasanii. Kwa hiyo wapitie hizi pages, wajifunze kuangalia, wajifunze kuja hapa. Hapo wanaga na matukio mengi mengi sana. Wanaweza kaja kwenye matukio yoyote. Weekend kuna events za weekend, kuna events, kuna Nafasi Academy. Kuna mambo mengi sana ambayo kama msanii ukija hapa unaweza kunufaika nayo. Na pia ndo mwanzo wa kujua sasa taarifa za muhimu kama hizi. Sababu usipokuja unaweza usione, unaweza usijue. Yeah.
Okay, wewe kama wewe nini kilikuvutia ukasema ulete proposal ambayo itahusu sanaa ya keki lakini uwalenge single mamas? Yaani nini ambacho kilikugusa ukasema mimi naenda kwenye engo hii?
Niliguswa na single mothers kwa sababu nahisi mimi nimekuwa kwenye jamii ambayo nimeshuhudia sana single mothers. Hata hii ninavyoita ndoto ya Kalista, huyu Kalista ni mdogo wangu. Kwa hiyo sio jina la kufikirika, ni mdogo wangu kabisa ambaye na nilimshuhudia akipitia historia hiyo hiyo. Kwa hiyo nimebaki na ni jambo ambalo limekuwa likinitatiza. Kwa hiyo nikasema nifanyeje basi kwa uwezo wangu mdogo, nitumie akili gani kuwafikia. Kwa hiyo nikapata wazo hili kwamba nikaona na hii fursa ya nafasi hapa, nikaona okay, naweza nikafanya kitu. Yeah.
Okay, na unafikiri labda hii kidogo itakufikirisha. Unafikiri tufanyeje ili labda tusiendelee kuwa na hiyo scenario ya kwamba yani single mothers, yani tufike time sasa watu waendelee tu kuwa na familia zao, tukwamishe hapo, kwa sababu sawa tunawapa fursa ya wao kujifunza na kutafuta pesa, kwa sababu tayari watoto wanawakuza wao kama wao bila wazazi wa kiume. Sasa unafikiri kwenye engo nyingine labda tufanyeje sasa ili kwamba ifike time tukiwa tunazungumza tunasema hapa tunawapa tu fursa, lakini sio tena single mothers, ni kina mama tu ambao wanalea familia zao wao na wanaume zao au waume zao.
Ukimaanisha kwamba unawaza, unasema tu,
Yani wazo kwamba okay sawa, tutakuwa tunawapa fursa ili walee watoto kwa sababu ni single mothers, na kutoa kidogo hapo na kuhamisha kwamba okay sasa tunazuiaje, yani kwamba hebu tufanyeje kwamba bana, hichi nafikiri tukifanya hivi kutakuwa hizi single mothers stuff zitapungua, au tufanyeje yani?
na ndo lengo la hizi exhibition tunaweza kuzifanya. Tunafanya zile exhibition ili kuzua midahalo kama hiyo, kwamba sio tu hatutaki tu kwamba tuna raise haya single mothers tuwape fursa, tunataka pia tujue kiini, kwa nini inatokea, nini kifanyike kisitokee tena, ambako tunatamani sana ifikie point kwamba haya matatizo ya single mothers yawe yasiwe makubwa kama ambavyo tuliokuwa nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni midahalo ambayo natamani uje uwaulize watu wakija kwenye exhibition kwamba wanafikiria nini tufanye. Yeah.
Mimi nafikiri nitakuwa nimemaliza maswali yangu. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Giant 255. Labda kama kuna jambo lolote la kushare na sisi na watu wanaotazama, mambo mengine ambayo hapa hatujazungumza.
Kwa mimi hapana, nakaribisha tu Na kama kuna wanaonisikia mabinti ambao wanahisi wanatamani kujifunza keki kwa mlengo huu wa kisanii, wakaribie, waingie page zetu za Ola Delicious, watapata pale information zote kuanzia sasa hivi. Pia tunawakaribisha kwa ajili ya hizo exhibition, watu wadau wote mje ili tujadiliane, tujue tunafanya nini. Yeah.
Basi shukrani kwa muda wako.